Tunaipongeza serikali kwa kutusikiliza juu ya lililokuwa lalamiko letu la kukatwa 5% ya kodi ya zuio. Kwa kweli tunafurahi sana Mheshimiwa Waziri na wizara yako, tunaipongeza sana kwa kipindi hicho ambacho tulikuwa tunakipitia na mkaweza kutuondolea hiyo kodi ya zuio. Mheshimiwa Waziri, kabla ya kuwa na masoko na vituo vya ununuzi wa madini, tulikuwa tunapata shida kubwa sana ya kunyeshewa na mvua, jua, ni pamoja na kusumbuliwa na polisi. Kabla ya kuwa na masoko, Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunapata shida sana ya polisi. Tuna kumbukumbu Arusha kuna watu waliwahi kuvunjika miguu kwa sababu ya swala la polisi, kukimbia tu kwa sababu tuko mitaani. Mheshimiwa Waziri, mara baada ya kuanza kutumia masoko na vituo vya madini, tumekuwa na nidhamu ya biashara na kuanza kuishi kwa kufuata sheria. Tumepokea kwa mikono miwili na kuona mabadiliko makubwa na mapinduzi ya kibiashara, na tunaahidi kushirikiana na serikali katika kuleta ufanisi wenye tija kwenye sekta ndogo ya biashara ya kati ya madini. Mheshimiwa Waziri, faida ya kuwa na soko la madini ni pamoja na kuwa karibu na serikali, kujuana sisi kwa sisi, kuheshimika na vyombo vya usalama kama nilivyosema mwanzo, ni pamoja na kusikilizwa. Tumeondokana na kufanya biashara kiholela mitaani. Soko limetuunganisha na limetufanya wadau wawe wana imani na sisi. Soko limerahisisha kuwa na sehemu moja na usalama wa madini yetu kwa sababu vyombo vya usalama viko ndani ya soko. Soko limesababisha kupunguza kutembea na fedha kwa kuwa huduma za kifedha ziko ndani ya soko.